Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mrembo, namzungumzia mama watoto watano, Zari the Boss Lady, malkia wa nguvu huyu, mwanamke mpambanaji sana, na watu wanasema kwamba ni mwanamke pekee ambaye aliwainspire madada wengi wa kibongo mpaka leo hii tunaona wana watoto. Madada wengi kipindi cha nyuma walikuwa wafikiri kupata watoto kwa sababu wakiamini ukishazaa tu basi jina lako linapotea na muonekano wako unakuwa si mzuri tena. Lakini Zari the Boss Lady aka prove wrong, akaonyesha mimi nina watoto. Alikuwa na watoto watatu kipindi hicho, lakini still nipo on freak, bado ni wa moto, ni bado mimi nakimbiza. Mambo ni hatari, mambo ni kawa, ni burudani. Sasa Zari the Boss Lady bana, tunafahamu yuko zake huku UGANDA. Mwanamke mmoja makini sana kiukweli. Zari anavutia, yani hachoshi kumwangalia kiukweli, hachoshi kumwangalia. Yuko zake huko UGANDA, maandalizi yanaendelea, maandalizi yanaendelea ya show yake kubwa sana ya Zari All White Party ambayo itafanyika tarehe 22 Disemba katika klabu ya Motive Odi, Port Bell Road, huko Kampala, UGANDA. Na watu tofauti tofauti watakuwepo, wadhamini kama Berea. Unaona hapa kuna picha ambazo aliweza kuposti akiwa kwenye press conference ameshikilia Berea, na kuna watu wa Berea wenyewe walikuwepo kama wadhamini wa show hiyo ya kwake Zari the Boss Lady ambayo itafanyika UGANDA. Zari the Boss Lady pia kaja akaposti picha moja safi hapa akiwa amependeza kabisa na katika vazi lake jeusi kapendeza. Bidada ni mzuri sana, anakwambia amechanganya na uhindi fulani hivi, mtoto wa Kiganda alichanganya na uhindi fulani hivi. Na hapa ndipo inapokujaga mjadala mzito sana inapotokea picha kama hii ya Zari the Boss Lady kapendeza kawaka, halafu wakikumbuka alikuwa ni mali ya Diamond. Halafu Diamond kwa sasa hivi yupo na Zuchu. Mashabiki wa Diamond wanasimamaga kama vile wamechomwa sindano kwenye utosi. Wanaanza kusema kwamba namna gani hapa Zari, mali safi kama hii unaachwa, afu Mondi anaenda kumchukua Zuchu. Kwa mashabiki wa Zari, mashabiki wa Mondi wakimwonaga Zari hivi wanaumia sana, hasa mashabiki wa Mondi wanasema kwamba yani wewe ndio ulikuwa shemeji yetu wa ukweli, lakini Mondi kwa nini amejichanganya ameenda kuchukua kule? Lakini siri ya mtungi aijuae kata na siri ya mahaba aijuae ni anayemiliki ile mali. Kwa hiyo Mondi mnaweza kusema kwamba ameiachaje mali safi kama hii, imenyoka, hips kama zote, mguu kama huo, kila kitu kiko on point, lakini ndo hivyo hakuwa na sifa za kuendelea kubaki na Mondi. Mondi akawa na chiti na Zari akafikia hatua akasema kama nope, siwezi kuendelea kuvumilia kukaa kwenye maumivu kama haya, mimi siwezi, siwezi kabisa. Zari akaandika makala ndefu, akabidi kuvunja mahusiano rasmi na kijana Nasibu Abdul Juma Isaac Diamond Platnumz Nyange. Umeona sasa Zari kaposti hiyo picha na akaja sema kwamba mimi najihisi mbarikiwa, anajihisi ni mbarikiwa kabisa. Wewe ni mbarikiwa. Unajua moja ya sifa ya kwanza, wewe ni mbarikiwa. Una maisha mazuri, una watoto, bado una trend licha kuwa na miaka 42 plus, una miaka 40 plus, sio 42, 40 asivi, anakaribia 42. Umeona? Kwa hiyo Zari the Boss Lady ni mzuri, ni mbarikiwa. Umeona yuko vizuri sana kikweli, by the way. Namkubali sana huyu bidada. Huyu akaja kusema kwamba wewe Zari ni mzuri sana. Wanasema kwamba Banage Tulina Wonkola Bambi. Wanasema the queen is back next destruction England. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady ni mzuri sana, my queen boss lady, wewe ni mrembo sana. Wanasema kwamba yes, wewe ni mbarikiwa, my darling, wewe una macho mazuri, umebarikiwa sana, ni mzuri sana. Wanasema kwamba my beautiful Zari the boss lady, Zari njoo Bongo kumepoa sana. Huenda akaja baada ya tarehe 22 kwa sababu Christmas hii inasemekana inabidi watoto wale wa Diamond Platnumz wawe Tanzania. Kwa hiyo huenda Zari the Boss Lady pia akawepo hapa muda si mrefu. Acha tuone ni lini anaingia Bongo baada ya event yake tarehe 22. Huenda anaweza ka flight akaenda South Africa akachukua watoto akarudi tena Tanzania, yote yanawezekana.
Wanasema kwamba I love you so much Zari the Boss Lady, mrembo wangu asiyeisha utamu. Huna baya mrembo, huzeeki. Wewe ndo Jennifer Lopez wa Uganda. Kwamba huna baya, wewe ni mzuri, wewe ndo Jennifer Lopez wa Uganda. Mashabiki wa Zari the Boss Lady wanamkubali sana huyu bidada. Huyu anasema kwamba cute cute cute. Anasema kwamba na beautiful our queen, wewe ndo mzuri wetu, hakuna mwingine kama Zari the Boss Lady. Anayejua kuna mrembo kama Zari the Boss Lady basi asimame amtaje. Wasema looking amazing, yani unaonekana wa ajabu sana kwa uzuri wako na urembo ulionao Zari the Boss Lady, you are looking so amazing. Wanasema kwamba Boss Lady ni moja tu, au wengine watafuta majina mengine ya kujiita, lakini Boss Lady ni wewe peke yako, Zari the Boss Lady. Huyo anasema kwamba kiboko ya vihelehele. Wasema basi tuunde mchongo Uganda wa Zari. Wasema kwamba nakupenda sana Zari the Boss Lady, wewe ni mzuri, unavutia kila mahali. Huyu mwingine anasema kwamba Zari hajawahi kupoa wala kuboa. Wasema such a fucking lady. Anasema kwamba unstoppable, looking so gorgeous. Wanasema kwamba my role model Zari the Boss Lady, ni mzuri sana kikweli, wewe umebarikiwa my diva. Wasema kazuri nakapenda haka kadada ni hatari. Sasa huyu hapa anamwita kadada, huyu ni dada, yani huyu ni mama. Zari the Boss Lady ni mkubwa sana jamani. Anasema kwamba anakapenda sana haka kadada. Kangekuwa ni kadogo kadogo basi hapo tungesema hivyo, lakini Zari wewe ukimwangalia huyu dada huyu aliyesema hivyo anaweza kaolewa hata na Pinto. Huyu anasema kwamba let assignment calls Zari the Boss Lady, madam. Wasema East African big girl, wewe umefika wapi? With December ndo hii jamani, tunakusubiri airport uje, kwa sababu ulituahidi Disemba hii utakuwa Tanzania, tunakusubiri uje basi. Wasema Zari, you are very beautiful, right? God bless you my dear. Wanasema kwamba we have got fashion for the boss lady. Wanasema kwamba my favorite. Wanasema kwamba kipenzi chetu Zari the Boss Lady, karibu Tanzania, tunakusubiri sana sisi mawifi zako. Wanasema kwamba wewe ni mzuri lakini huna makuu pia. Wanasema kwamba role model nakupenda sana. Wanasema kwamba role model wetu ni Zari the Boss Lady. Njoo basi Tanzania, tumekumisi du Zari, lakini una masikio makubwa. Yeye mwenyewe alijua kwamba ana masikio makubwa sana. Haina shida hiyo. Wasema kwamba filter mpaka kafanana na mdoli. Huyu mdada anapenda filter, sio poa. Wasema Zari, nimekukubali sana. You are most welcome Kenya and South Africa. Okay. Wanasema kwamba tunakupenda sana Zari wetu, kipenzi cha Watanzania. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini.